Eh bwana, unaona sa tumefanya mausumbufu mure ndani mpaka tumefukuzwa, yaani tumefukuzwa hata sielewi hapa, yaani umenichanganya we kijana, yaani hayo yote umesababisha wewe hujui, yaani hayo yote ni sababu ya wewe, wewe ndo sababu.
Sasa utakaa hapo nilaumu mpaka saa ngapi? Kwani umefukuzwa peke yako? Si umefukuzwa wote. Ingekuwa ni sababu yangu mi peke yangu, si ningefukuzwa mimi afu ungebaki wewe. Mule ndani tumefukuzwa wote, kwa hiyo sisi wote ndo tuna matatizo, yaani sisi wote ndo sababu. Usinipe mashtaka mi peke yangu ujue.
Hapana kijana, mi sikuwepo, yaani we ndo sababu. Ningekuwa mi ndo sababu, si ningefukuzwa mi peke yangu. Yaani we ndo sababu, yaani we umeniponza mimi, nimeonekana mtu mzima ovyo kwa sababu yako we kijana.
Yaani sio umeonekana mtu mzima ovyo, we ni mtu mzima ovyo, yaani mtu mzima, yaani sijui atasemaje. Kwanza wewe sio mtu mzima, we mjomba wangu ni kipande kabisa. Mi nakupa dili la kueleweka, wazo limeenda shule, wewe unafanya vitu havieleweki, ndio sababu ya kufukuzwa sisi.
Eh bwana, hebu nikumbushe, hivi ilikuwaje kwaje mpaka tukafukuzwa? Maana mi kumbukumbu zangu tu nakumbuka kaja ule bouncer, sijui ndo mlinzi, sijui nani, kaja na ule Mmasai wakatusomba wakatufukuza nje. Yaani sielewelewi pale ilikuwaje mure ndani.
Yaani pale mjomba wangu wewe ndio umezingua. Nilikwambia tukisema tawile tawile unaitikia amina. Sasa ule mlinzi akasikia hivyo akajua labda tunataka tuloge, ndio maana akaja akatufukuza pale, maana tumekaa muda mrefu hatujaagiza chochote.
Ya bwana, mbona naona nchanganya saa pale, si nakumbuka hapo we pale bwana, si ulisema tawire tawire na kaza sauti nasema tawire. Sasa we tena nasema tawire tawire amina, unanichanganya saa, yaani hapo mi sielewi.
Yaani wewe huwezi kuelewa kabisa mamangu, eti mama. Ah, samahani nimekuita mama. Ah, ila wewe natakiwa tu nikuite mama, si mjomba ni mama. Sasa mamangu hapo huelewi na huwezi kuelewa kabisa, kwa sababu hapo njaa inakuuma na hutoelewa kabisa.
Eh kijana, hata kama njaa inaniuma, we niite msera. Mi ukiniita mama unazingua ujue, yaani unazingua. So wajua mi ni msera since day one. Yaani sijawahi kuferi kwenye jambo lolote, utaniitaje mama? Kama mi ni mamako njoo unyonye basi.
Yaani mjomba, unavyopenda kusema tukuite msela na unavyopenda kusema njoo unyonye, kama cha kunyonyeshea unacho hivi. Yaani mjomba wangu, wewe njaa tu inakusumbua. Najua ukishiba haya yote yataisha na tutaenda nyumbani. Fanya mpango tuondoke basi.
Ya kijana, shida sio kuondoka, shida hata hizo nguvu za kutembea nazo. Yaani hapa nimechoka, sielewi. Hapa bwana, tufanye kampango kidogo, amna wazo jingine zuri zuri la kufanya la uhakika, achana na yale mawazo mengine. Bora tupate kamsosi, njaa inauma ujue. Yaani hapa sielewi kabisa.
Shida sio kuleta mawazo, shida mawazo yanashirikiana na nani? Ni wewe. Na wewe mjomba wangu sio msela kabisa, sio mwana. Yaani nakupa wazo zuri kabisa lile unalikataa. Baada hapo tutataka mawazo mengine. Tutaishia kupeana mawazo hivi hivi, afu hamna kitu tutachofanya ujue.
Yaani kijana, mi nishakwambia mi ni msela since day one. Ile pale ilikuwa njaa, ndo maana nikawa sielewi. Ila sasa hivi sinaelewalewa baada ya kufukuzwa akili imekuja sasa. Sasa hapa tufanye kama mpango ili tujue tunafanyaje fanyaje. Wewe leta hilo wazo, mi nalifata, yaani nalifata kabisa.
Yaani mjomba wangu wa kujitetea upo vizuri. Yaani kwa swala la kujitetea tu, yaani kama ni mtihani nakupa A. Yaani unajitetea kama mtu hivi, kumbe hamna kitu. Yaani wewe ni mama tu, hamna lolote.
Eh bwana, mi sio kama najitetea kijana, mi nipo hapa, nipo serious sasa hivi. Yaani sasa hivi kwenye wazo lolote ambalo linaleta kabisa msosi, mi naruka nalo. Yaani wewe leta hilo wazo, tuachane na haya mengine. Yalopita si ndwele, tugange yajayo eti yajayo, tutafute msosi bwana, yajayo ya nini?
Sawa, kama tutafute msosi, sasa hivi nakupa wewe nafasi, leta hilo wazo, na hilo wazo wewe ndo unatakiwa ulifanye. Yaani wewe mwenyewe ndo utoe wazo na wewe mwenyewe ndo ulifanye, ili ukizingua lawama zote ziwe juu yako. Sio mimi ndo unipe lawama, nimechoka ujue.
Eh kijana, lawama za nini? Kwani nani alikupa lawama? Yaani kama unaogopa tu lawama hivyo, ukipewa laana itakuwaje? Yaani lawama tu kwa kitu kidogo, umekosea usiambiwe, unakasirika. Je, nikikupa laana itakuwaje?
Ah, bora hata laana. Unanipa lawama, lawama hizi zinachosha, ila ukinipa laana naenda kuiuza tu. Si nishakwambia huko laana watu wananunua, naenda kuziuza huko afu wewe utajua mwenyewe.
Ya kijana, hebu nielekeze sasa hivi nielewe, yaani laana unaiuzaje uzaje? Nielekeze hapo, kumbe kuna kadiri, nikupe hizo laana ukaziuze huko, si unaenda kuziuzia wapi? Hebu nielekeze vizuri sasa nijue, na maraana mengi, nikupe hayo maraana uyauze sasa.
Yaani mjomba atakiwa uelewe kwanza. Mtu akitaka kutoa laana si anavua nguo. Yaani wewe ukinivulia nguo zako mimi ndo umenipa laana. Sasa ukijichanganya uvue na kurekodi naenda kuwauzia watu kama connection. Kwa hiyo watu wanachukua kama connection, mimi napiga hela. Hiyo ndo laana yako kwako.
Eh bwana, kama ndo hivyo basi, nani umzaririshe? Yaani ukauze mimi nikiwa sina chochote, we tulia bwana, we usinichekeshe mimi. Unataka yani we, yaani we kijana tuheshimiane, hizo laana basi, au labda we ndo tuuze laana zako, sio zangu tena. Nipe laana basi nikauze mimi.
Hapana mjomba, mi sijataka kuuza laana zangu. Wewe si ndo umesema una laana nyingi, lete nikaziuze hizo zote, afu baada hapo tutagawana hela. Hutaki kuwa superstar, hutaki kupata na hela kupitia laana zako mjombangu.
Hapana kijana, mi sitaki kabisa, nimegairi. Kama ndo hivyo, sa tufanye mpango wa kura, tuachane na hao maswala ya laana. Yaani hizo laana zitaniponza mimi, sitaki, nimekataa kata kata.
Basi sawa mjombangu, kama umekataa katakata ketekete kitikiti, sawa, haina shida. Hapa cha kufanya nishakwambia, hii ndo nafasi yako wewe kuongea. Kwa hiyo ndo atakao lete hilo wazo, so mimi tena. Hii ni nafasi yako, lete hilo wazo na ulitekeleze wewe mwenyewe.
He kijana, sasa kwenye wazo hapa nimepata kawazo kamoja. Sasa sijui katakuwa ka kijinga, sijui kazuri, ila ako kawazo kenyewe kijana, sijui yani, sijui hata nianze wapi kukasema yani.
Eh bwana, usihangaike mjomba, wewe anzia popote, mbona unazunguka zunguka? Nimekupa nafasi. Yaani wewe kama msela unavyojiita msela, nimekupa nafasi sasa. Usizingue msela wangu, niambie sasa hilo wazo lako ni lipi?
Sasa kijana, kabla sijakupa hilo wazo, nilikuwa nataka nikuulize swali na nisizunguke sana. Swali yenyewe ni kwamba hivi bei ya figo moja ni shilingi ngapi? Yani hii figo moja mwilini ni shilingi ngapi sasa hivi ukienda kuiuza?
Ah, ukienda kuuza figo moja inategemea unaenda kuuzia wapi, ila bei yake kwamba bei ya chini kabisa nikikadiria ni milioni 50. Yaani hiyo milioni 50 umepigwa hapo, yani ndo inachezeaga hapo kama sikosei.
Ha bwana, acha basi, milioni 50. Yani hata kama amenipiga milioni 50 hela nyingi sana. Serious kabisa kijana wangu, milioni 50 yani naipata hivi hivi nikiuza figo moja.
Ndiyo naipata, nishaisikiaga hivyo wanatangaza figo moja milioni 50. Kwa hapo mi najua kabisa, ila ile pale alisema kwa kuwa walikuwa kwenye punguzo la bei, ila bei halisi ukaweza ukapata hata milioni 75. Yaani hiyo bei ya chini ndo milioni 50.
Sasa hapa kijana, nimepata wazo lenyewe. Kama figo moja milioni 50, sijui 75, tupige tu milioni 50 ya uhakika. Nikiuza hizi zote figo mbili, sina milioni 100. Oya, milioni 100 hiyo hapo mjomba wangu, tunajenga ghorofa, tunajenga ghorofa kabisa.
Sawa, milioni 100 tunajenga ghorofa. Ehe, na wewe utaishije sasa? Maana binadamu si ana figo mbili. Wewe ukiuza hizo figo zote mbili utaishije mjomba wangu? Mbona nitafutia mabalaa mimi?
Mbele ya hela hakuna kitachoshindikana bwana. Hapa yani nauza figo zote mbili, afu naenda kutafuta figo mbili za mtumba hata milioni 25. Hapo sipati kweli figo za mtumba mjomba wangu.
Mjomba, kweli njaa mbaya. Nimeamini kabisa njaa mbaya kabisa. Yaani figo ya mtumba unaitoa wapi? Kwanza tu kitendo cha kutoa hizo figo zote mbili ushakufa. Ila sio mbaya mjomba wangu, twende ukatoe hizo figo. Alafu baada hapo hela zako utaniachia mimi, wewe ukiwa ushakufa.
Eh bwana, kumbe nikitoa figo zote mbili na kufa. Kwani figo zina kazi gani mwilini mpaka watu wanaziuza bei hivyo? Yaani unanichanganya ujue, mimi sielewi hapa nishavurugwa. Kwao nikizitoa ni nitakufa.
Yaani mjomba wangu ukizitoa hizo figo unakufa, ila sio mbaya kwa kuwa unataka uzitoe, we zitoe tu, hela zako mi nitachukua afu nitafanyia maendeleo mengine, nakuahidi kabisa. Kaburi lako nitalijenga kubwa, yani kama gorofa. So nataka ukae na gorofa, nitatengeneza kaburi lako liwe kama gorofa.
He bwana, nishagundua we kijana unipendi kabisa. Yaani shida yako yani nikatoe figo zangu alafu wewe ubaki na hela. Yaani mi nife alafu wewe ubaki na hela. Saa we mjomba wangu unipendi kabisa.
Hapana mjomba, sio kama sikupendi. Shida ni kwamba we mwenyewe ndo hujipendi. Mi ningekuwa sikupendi nisingekwambia ukweli kuwa ukitoa figo zako unakufa. Alafu pia we ukiwa na hela ukifa, hela zako ataka alisi nani kama una watoto? Kama sio mimi hela zako ataka alisi nani sasa mjomba wangu?
Ni kweli kijana, mi sina watoto. Hapa basi nimepata kawazo kengine. Kawazo kengine kabisa. Sema hili wazo ni kwamba tukate huu mkia tuuze. Kama figo nitakufa, tukate huu mkia tuuze. Unajua una hela nzuri. Tukipata hata milioni 30 sio mbaya kijana.
Tukate mkia? Mkia gani mjomba? Nielekeze vizuri, ni mkia gani ambao tukiukata tuuze na kwa nini uuzwe milioni 30? Nielekeze vizuri mjomba wangu, najua hapo umeniacha yani, sielewi kabisa, nielekeze vizuri.
He bwana, yani usichoelewa nini? Yani mkia nazungumzia ni mkia, yani mkia huu chini ya kitovu ndo nataka nikaukate nikauuze huko. Najua huu hapa dukani kabisa milioni 30 hatukosi. Yani hapo ndo tumepigwa.
Ila mjomba wangu, njaa kweli mbaya. Sa ukiukata huo utaishije? Haya, ukimtafuta shangazi utaishije? Tuachane na haya yote, ukienda chooni utafanyaje fanyaje? Yaani mjomba wangu, hebu kuwa serious basi.
Yaani we kijana, acha uoga, era haihitaji mtu mwoga mwoga. Yaani unavyoogopa hivyo utaweza kweli kulala makaburini wewe uwe tajiri? Yaani vitu kama hivi ni vya kawaida tu, tunavikata tunauza, au unasemaje?
Sawa, tunakata tunauza. Mi ninachojali ni afya yako wewe. Nikikusapoti hapo baadaye unanigeuka, oh mjomba wangu unipendi. Sasa hivi unajifanya mgumu eti msela since day one. Haya, kata tukauze afu utajua wewe mwenyewe.
Oh, yaani we kijana, si freshi, tunaenda kuukatia wapi sa? Tukaukate afu tukauuze huo. Mi najua kabisa mjomba wangu, tukipata hela tuna spend, yani tuna zero tunakurapata, au unasemaje?
Ni sawa tu, twende ukakate ufe. Ukishakufa utajua wewe mwenyewe. Hizo hela mi nizichukue, na ukishakufa na wai hiyo figo yako naenda nauza, nauza moyo, maini, hadi hicho kichwa nauza. Baada hapo nitakuwa na bilioni kama moja hivi. Kwenye mazishi yako naenda kuzika mifupa tu hiyo.
Eh bwana, yaani kwenye mazishi yangu atako kazike mifupa tu. Yaani we kijana unipendi, nimeshtuka kabisa. Yaani nimeshtuka kabisa, au tufanye hivi, nenda kauze wewe. Afu ukiuza wewe si utakufa, ukifa hivyo vitu viwe vice versa, ni viwe kwangu, mimi niwe na euro bilioni 1.
Tuachane tu na kufa kiukweli ukweli. Hizi stori za kufa hizi tutakufa. Sasa tufanye hivi mjomba, ni tutafute daftari na peni, nipite mtaani huko nikachangishe rambirambi za msiba. Yaani huo msiba utakuwa msiba wangu mi mwenyewe, nachangisha rambirambi.
Kijana, unanichanganya ujue. Yaani tuchangishe rambirambi za nani? Huyo ex wangu au ndo za msibako? Au hivi umesema hapa ni msibako, nilisahau we kijana. Sawa basi, yaani msibako kivipi na upo hai na kwa nini ziwe rambirambi? Umeniacha ujue.
Yaani ninachotaka kusema ni kwamba nichangishe rambirambi za kwenye msiba wangu, afu ikija ikitokea nimekufa nitajua mi mwenyewe. Yaani mnataka hadi kwenye msiba wangu hela zangu mje kula nyie? Yaani rambirambi za kwenye msiba wangu nichangishe sasa hivi ni zile mi mwenyewe, afu nikifa mi mwenyewe nitajua.